Kachero wa kimataifa Abissay Steven Junior JR. Leo uko na energy mzee wangu.
Niambie.
Leo uko vizuri kaka, au hujalala kaka?
Siku ya dabi shehe leo. Leo siku ya dabi shehe.
Kuna eneo nimekuona kaka saa 8 saa 9 uko macho kaka. Leo ukijiegesha tu umeondoka mzee wangu.
Nikijegesha kesho hiyo.
Ukiamka tu watu ubingwa washashangilia, washatoka uwanjani, Kachero ndo unaamka Kachero.
Acha kabisa.
Bwana Kachero vipi Kachero? Kumbe Kachero umezima bwana.
Majukumu.
Bwana wanaume kazi kaka.
Kabisa. Unajua kazi ni kipimo cha utu.
Kazi ni kipimo.
Cha utu.
Mimi kuna sehemu nimeamka sasa hivi mimi na kabwana kadogo dogo kale. Kwa nimeamka kanalialia nikasema ngoja bwana kuna mechi moja niangalie hapa bwana kukuta Kachero bwana.
Huyo kaja.
Sasa kana kutegea leo nitamuona Kachero simuoni.
Kaka tunapambana.
Kachero mwadilifu Kachero bwana. Umekuja kaka.
Nimefika.
Sasa tuna gazeti la Mwana Sport hapa. Taarifa kubwa ni ya mchezo wa Kariakoo Derby.
Bila shaka.
Imeandikwa leo ndo ile siku. Ile siku ni leo.
Bana.
Sababu ile na kipindi watu tukaonekana kama sisi ndo tunalazimisha Simba wakaenda kwenye mechi sasa waandishi. Sababu kile tukiposti watakuja.
Yaani wanaambiwa baada ya mechi kuahirishwa Machi 8, ikaja ikaahirishwa Juni 15.
Watacheza. Watu ikapigwa both team to score hapo.
Mimi pale hamu ya mechi ilinikata.
Pale ukakinai.
Nadhani wapo wengi ambao na wenyewe hamu ya mechi iliwakata. Ila ilivyokuja kuambiwa ni Juni 25 bado ilikuwa imenikata. Ilivyokuja kuona ni mechi ya maamuzi, nadhani hii ndio dabi ambayo mvuto na kufuatiliwa kutaongezeka zaidi kuliko dabi zozote ndani ya miaka hii 10, kwa sababu imebeba hatima ya kutathmini mafanikio ya timu kwa msimu husika.
Ukasema ehe. Kabisa.
Yanga ikishinda tu au kutoa sare bingwa,
Watu wanaondoka.
na Simba tu akishinda sio tu bingwa. Kwanza kuna sherehe ya kusherehekea ushindi kwanza ya kumfunga Yanga, kwa sababu Simba akimfunga Yanga anakuwa kama amemzodoa, anakuwa kama, kwa sababu Yanga amekaa kwenye kilele muda mrefu akiamini ana nafasi ya kuwa bingwa.
Amemzodoa.
Kwa hiyo Simba akitokea akibeba ubingwa, Yanga atakuwa ameumia sana kwamba da, tumefeli mwishoni na huyu, afu unafungwa huu una mechi ya kujitetea, ndio hiyo imeishaisha, ligi imeisha.
Mwisho kabisa. Na huyu imeisha.
Itawauma moja. Mbili, Simba atakuwa amesimamisha utawala wa Yanga wa kubeba ligi mara tatu, hawezi kwenda ya nne kama ambavyo yeye alifanya.
Ya nne. Bwana wewe tatu zako zimekutosha.
Hii Simba watawazodoa tena. Lakini Simba atakuwa ameandaa mazingira ya wachezaji wao wengi kuchukua tuzo za ubora mwishoni, ambao Yanga hiyo itawaingia unyonge.
Kabisa.
Hiyo ni tatu. Lakini nne, Simba aenda kubeba mwali pale.
Yupo uwanjani.
Tano kubwa kuliko vyote, Simba atakuwa ameenda kuanza mchakato wa kurudisha heshima yake ambayo ilipotea kwenye dabi. Kashakula dabi hizo.
Nne. Watu wameweka nne.
Kwa hiyo hii ni ile kusema, bwana, unyonge umetosha bana.
Imetosha. Wewe bwana fanya mambo mengine.
Hizi ni sababu za Simba kutaka kuishinda hii mechi. Ikitokea Yanga ameshinda yeye au amesare, lakini sana sana naongelea kushinda. Kwanza atakuwa anatengeneza hofu kwa Simba kwenye dabi ijayo.
Maana itakuwa mechi ya 6 hiyo.
Itakuwa tano.
Maana season 4 akipiga leo ya 5 inakuwa ya 6 hiyo.
Hiyo ya sita dabi wakikutana, Simba kisaikolojia atakuwa mnyonge sana kuliko kwenye mechi.
Unaona
Tena tu ikitokea atatanguliwa mechi wakati inaendelea, ndo anajua itakuwa kama hizo.
Yale.
Kwa hiyo itakuwa inampa confidence Yanga. Kwa hiyo atatengeneza uoga, atamfanya Simba awe na hofu, atafanya Simba aanze kuziona hizi mechi za Simba za Yanga, tunaenda kucheza tukifungwa poa tu.
Safi tu, tuende na mambo mengine.
Mvuto wa dabi utaanza kupungua kwa sababu mmoja atakuwa mnyonge
Mwingine anashinda tu.
kama Gor Mahia na Leopard ilivyoanza. Sio, umeelewa? Hiyo ni Yanga akishinda. Yanga akishinda tena atachukua ubingwa. Yanga akishinda tena ataweka rekodi ya kumfunga Simba mara hizi kwenye kizazi hiki.
Mara 5.
Historia ambayo unaweza usiione kirahisi kutokea huko mbele.
Historia ngumu hiyo.
Na nani anajua anaweza kumfunga na sita je? Hatujui.
Hatujui.
Lakini mwanzo ni huu. Kwa hiyo umeona umuhimu wa hii dabi kwa kila timu. Umeona umuhimu? Umuhimu ni 50 kwa 50. Yaani umuhimu wa hii dabi kwa 50 Kama ambavyo nakueleza.
Kwa 50.
Lakini kingine upande wa bonus, nilikuwa na Ally Kamwe jana, amenithibitishia Yanga wameweka bonus kubwa kabisa kuwahi kutokea.
Akimnyoa mnyama.
Nimemkumbusha Yanga mliweka bonus milioni 200 kwenye mechi ya 5. Akaniambia ngoja nikufafanulie shehe. Yanga waliweka milioni 200 endapo Yanga wangeifunga Simba kama matokeo ya kufunga tu. Lakini wakasema kwenye kila goli kuanzia 2 linanunuliwa milioni 100.
100.
Kwa hiyo Yanga kama ameweka kibindoni milioni 200. Yanga kama amepata goli la tatu akachukua milioni 100. Yanga ilifunga goli la 4 milioni 400.
400 hilo.
Ilifunga goli la 5 akachukua milioni 500. Kwa hiyo kwenye ule mchezo walichukua milioni 500. Sasa Ally Kamwe akasema bonus ya sasa ni kubwa zaidi.
Kuliko ile
Sasa ukiondoa hivi vyote nilivyokuelezea, kumbe kuna mzigo wanaotaka
upo katikati pale.
5 milioni plus.
Yanga Afrika bonus tu hiyo.
Hiyo ni bonus. Na hapa leo tunaongea tarehe 25. Siku chache hapa wataingiziwa mshahara tena. Wakiwa mabingwa watachukua 100 kutoka kwa mdhamini.
Bana Kachero, tuanze mazoezi bana.
Ukijumlisha na ile inakuwa 600.
600 hiyo.
Watachukua 500,
600 nyingine
650 kutoka kwa mdhamini wa matangazo. Yanga wakishinda hii mechi wanakaribia kupata bilioni 1
bilioni hiyo. Sai.
ambayo ni zaidi ya hivi vyote nilivyokuelezea hivi.
Hatari sana.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Mazingira nje ya uwanja, mazingira
Ya nje ya uwanja.
yanaonyesha Yanga wako shwari, bonus, wanaongea lugha moja, wana umoja, wameshaikubali mechi, wanaelekea. Kwa watani wao iko tofauti. Huku kwa watani wao kuna baadhi ya viongozi wakubwa wa club wako kando kwa sababu ya kupishana mtazamo baada ya ile mechi ya Juni 15 kusogezwa.
Zuza mbele.
Wapo ambao walitaka washikilie msimamo wasicheze, wapo wakasema tucheze iishe. Wale ambao wasema chezeni wakasema basi nyie chezeni. Kwa hiyo jahazi analo Mangungu hapa ninavyoongea na wewe.
Murtaza Mangungu mwenyekiti ndo timu yake sasa hivi.
Ndio maana usikii mambo mengi.
Mambo mengi. Na mambo ya bonus bonus.
Umeelewa? Ikitokea Simba anashinda, huenda utakuwa ushindi mtamu sana kwa Mangungu kuliko dabi ambazo amewahi kuzishuhudia Yanga anafungwa kwa sababu ya hii situation ambayo anayo sasa hivi, timu ambayo iko mkononi kwa wakati huu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa dabi na mazingira yake, hii ambayo tunaenda kuiona baadaye saa 11.
Na tulikuwa tunazungumza bana kina Huruma na watu wengine mind game ambazo mnyama alikuwa anazicheza, mara kwenye press hayupo, kwenye pre-match meeting hayupo, mara kwenye mazoezi kama aliyofanya ya mchezo uliopita tarehe 8 ya kwenda.
Share zile sio mind games.
Ni ujumbe gani, ni nini kile Kachero?
Zile sio mind games. Simba wanaonesha kwa vitendo wa kuridhishwa dabi kusogezwa.
Kwamba tunaenda kucheza tu.
Kwa sababu hakuna na, lakini utayari wao ulikuwa huenda hata wasicheze.
Namna.
Ila wameamua ni kama wapo kwenye mgomo baridi hivi. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa ndio hizo tafsiri unavyoziona. Mimi nilikuwa napitia leo kanuni za bodi ya ligi. Kuna kanuni inasema utaratibu wa mchezo. Nadhani ni kanuni ya 17 bila shaka. Inaelezea timu kufanya mkutano na wanahabari. Inaelezea timu kufanya match coordination meeting, MCM, ambayo mwanzo kwa tunaita pre-match meeting. Alafu kule chini kuna adhabu ya jumla. Timu isipotokea kuna onyo, kuna kutozwa 500,000 mpaka milioni 1. Ila kwa sababu ni adhabu ya jumla kutokana na utaratibu wa mchezo imeendelea mbele, imesema kuna kufungiwa miezi 3, si ndio hivyo? Lakini wamesema kama ni uzembe ambao bodi wataithibitisha, wana uwezo wa kuongeza adhabu. Kwa hiyo Simba anaweza akatoa excuse yoyote ambayo ataitoa. Bodi akiona haina hoja, aidha waamue wapige onyo au watoze faini ya 500,000 kwa sababu ni kosa la kwanza. Likijirudia ndo faini inazidi. Hayo Simba walishayajua na yapo ndani ya uwezo wao.
Kwamba 500,000 ingekuwa adhabu kali zaidi ungekuta watu wameenda.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo haya yalishafanyika mwanzoni.
Tathmini ilishafanyaje?
Shafanyika.
Ndio nachokiona hapo. Kwa hiyo Simba walikuwa wanajua wanachofanya. Wanatuma ujumbe kwamba hatuna furaha na maamuzi haya, lakini tunaheshimu na inabidi tucheze.
Haya. Sisi tuna sawa. Nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Yanga ya shusha kiungo ya mficha kambini. Mo Doumbia, huyo Mohamed Doumbia kutoka ligi ya Jamhuri ya Czech kule. Kuna picha moja nimeona yuko na wazungu wengi, afu yeye ndio peke yake Mwafrika mshikaji. Mali.
Mimi niwe mkweli kwenye hili. Mchezaji anaitwa Mo Doumbia. Nimepata jina lake jana.
Yaani jana ndo mmemjua tu Mo Doumbia.
Kwamba mchezaji anaitwa Mo Doumbia na anahusishwa na Yanga. Kuna picha amepigwa akiwa na watu wa Yanga kwenye benchi la ufundi. Nadhani moja ya mechi ambayo alikuwa kwenye benchi, nadhani alikuwa kwenye jukwaa, Diarra, rais wa club na nini.
Mechi ya Dodoma ile ya Zanzibar. Yuko na Diarra
Sina jibu la kikakachero la uhakika kwamba amekuja kutazamiwa au ameshasajiliwa.
Mm. Au
Hiyo nisiseme uongo, hiyo nisiguse, lakini siwezi kukuthibitishia ni kiungo wa aina gani. Alikuwa ni mstadi zaidi, si umeelewa? Wala sina haja ya kukudanganya, unajua anajua anacheza namba 8 fundi, wala Kachero afanye mambo namna hiyo.
Inabidi ukapiga vitu vya kikachero kwanza alafu
Lazima tuangalie amekuja ku trial au namna gani vipi.
imekuwaje? Sasa mtu unamtoa cheki na kuja trial kweli? Inawezekanaje bwana Kachero bwana?
Ameshaikuja Bigirimana hapa Gael kutoka Scotland ambapo aliwahi kupita Newcastle United miaka 10 iliyopita.
Newcastle United alichezaga zamani huko.
Alikuwepo hapa Tanzania kwa Yanga, alikwenda vizuri, wakamlipa wakaachana naye.
Kwa hiyo inawezekana hawa watu wamestuka hii.
Sasa hii nafasi ni kiungo wa kati. Niendelee kumfuatilia, atapata wasaa mzuri tutamuongelea.
Na sasa hivi Yanga wana tetesi nyingi za viungo wakati pale. Na mtu anatafutiwa chaka la kuondoka pale. Ake Yanga wanahusishwa sana viungo wakati.
Viungo wakati ambao wanacheza Yanga muda mrefu ni Mudathir Yahya na Khalid Aucho.
Sasa
Khalid ukimtazama majeraha ambayo amemwandama this time ni kama ishara kwamba huyu uwezo wake wa kucheza kwenye mchezo wa ushindani wa hali ya juu unapungua na umri unafanyaje?
watu bwana unapungua. Unasogea.
Kwa hiyo ni tahadhari, mkiwa naye muwe na mbadala ambaye mnajua huyu siku akupi game kwa sababu ya kuumia au mchoko, mnaye mchezaji mwingine.
Bwana kuna huyu.
Na vivyo hivyo kwa Mudathir, ameshacheza sana level ya juu. Sasa hivi anaenda mpaka hapa alipo. Kwanza mimi ananishangaza kuwa kwenye level hiyo, Mudathir mimi ananishangaza.
Bwana vipi?
Kuna mwenyewe simuoni kama ana mwaka mmoja wa kucheza game ya juu, kwa sababu mwaka huu tu umeona namna ambavyo alipata struggle. Kuna muda unaona kama fatiki ilimchukua hivi, kiwango kilikuwa kile, kukimbizana kukua vile.
Mpaka watu wanaulizia bwana Simba mbona zipigwi tena?
Akapumzika we, akarudi na akawa fungi, anacheza kawaida, lakini mwishoni huko ameamka. Kwa sasa na yeye anawaambia Yanga vile vile nahitaji msaidizi. Sasa wanaye pale Duke Oga Abuya anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri.
Wakimwachia na huyo.
Kwa hiyo wanahitaji kutafuta midfield mwingine. Yeah. Nadhani ugumu ambao Yanga anapata ni kutafuta kiungo ambaye ana tick the box mambo mengi ambayo Alidi anafanya. Hususan kuhodhi nafasi na usahihi wa pasi kwenye pressure. Hivi vitu viwili nadhani ndo anahangaika navyo. Sio rahisi sana kumpata kiungo mwenye hizo sifa zote.
Mtu wa aina hiyo.
Kwa hiyo ila wapo. Wapo, ni swala la wewe na uskauti wako.
Ukiingia sokoni alafu uwe na kibunda kidogo cha kueleweka. Unapata hao.
Yeah, wapo.
Watu ligi ya Tanzania wanaitamani, lakini upande wa
Kwani wao walimpataje Aucho washindwa kumpata mwingine?
au washindwa kumpata hao. Kweli wanapatikana.
Kwa nafasi wanayo, tusubiri tuone kama watampata mwingine zaidi.
Lakini upande wa kulia pia kuna yule jamaa kutoka nani TP Mazembe Keita anahusishwa kuja eneo lile.
Ile ngumu, ile ngumu.
Yule bwana mgumu.
Ngumu Yanga kumpata.
Kweli?
Yes, kuna timu kutoka kaskazini zilikuwa zinaongea naye, ngumu.
Mbona vyanzo vingi vinaripoti Keita anaenda Yanga?
Mimi ripoti mimi hiyo ndo nakupa mimi.
Ngumu.
Au wengine sijui wameona nini, lakini mimi nimesema ngumu.
Ngumu ile.
Tunajua ngumu na neno haiwezekani ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mimi nimesema ni ngumu.
Ngumu manake kwenye maslahi, kwenye nini?
Mimi nimesema ngumu.
Ambao kwenye ugumu unaweza ukafanya kitu kikawezekana ikawa rahisi.
Vikawezekana labda baadaye au vikashindikana vile vile.
Bwana mtu abadilisha mawazo.
Ugumu unakuja kwa sababu ana ofa na timu nyingine kutoka kaskazini mwa Afrika.
Kwenye Yeah.
Wanafanya mazungumzo hapa na pale,
Na timu za kaskazini mwa Afrika sio wanyonge, sio za kinyonge.
zina ushawishi kuliko klabu zetu, kwa sababu wakija kwenye klabu zetu wanachukua mchezaji ambaye yuko kwenye fomu na ana mkataba, wanang'oa mti na mzizi, sio mtu tu, hadi kocha.
Na sisi tunamtaka huyu. Tunamtaka sisi. Wanaondoka naye.
Namsikia hapa alikuwa anazungumza Jerry Muro, alienda kwenye kikao cha watu wa Yanga wakati Yanga wanathibitisha kumuondoa, yani kumalizana na Ramovic kocha yule. Wanasema umekuja mshahara pale mara tatu na anaolipwa she.
Sidi anawaangalia vipi?
Sio, unaelewa? Fidia za mikataba zake zipo. Huyu mtu anaondoka, ndio maana nikwambia anachukua mti na mzizi wake.
Kila kitu. Yaani tuwabakishi kitu.
Ramovic yule
Mwenyewe jamani.
CR Belouizdad.
Mimi niacheni.
Kabidi yeye mwenyewe angalie ndio saizi ameondoka. Sasa huyo Aziz Ki alisaini miwili hapa.
Bana haiwezekani, haiwezekani.
Msimu mmoja unaishia, watu wamepita naye.
Bana tunamtaka sisi huyu.
Na wamepita naye within a week.
Yaani ijachukua muda mrefu.
Sisi tunachukua wiki hii, wiki ijayo na kombe la dunia ngazi ya klabu tunapita.
Yaani hiyo anakuja mchezaji mwenyewe. Sio timu. Jamani mimi.
Hiyo ni mifano ya karibuni.
Mimi naondoka.
Kwa hiyo Simba alikuwa na Chama hapa, uambii kitu she.
Kina Miquissone wa moto.
Berkane wakachukua na mizizi yake.
Ambaye bwana sisi tunamtaka sisi huyu.
Bora huyu Miquissone wakati anaondoka ulikuwa unaona Simba na wachezaji wengine wa kutumainiwa, Chama akiwemo.
Chama sisi tunamtaka huyu.
Lakini baada ya Miquissone kwenda, huyo Chama mwenyewe akaondoka sasa.
Sasa kwa bwana Keita.
Kwa hiyo wenzetu wana uwezo huo.
Sawa, tumetazama gazeti la Mwanaspoti. Taarifa kubwa ilikuwa ni ya Mo Doumbia ambaye ametua kuna kikosi cha Yanga Afrika na amefichwa kambini. Kwenye mpira unakuwa ni mchezo wa wazi, kwa tutamuona, tuamfiche fiche, tutamuona tu siku moja atacheza, tutasema bwana mali ipo au haipo. Lakini pia taarifa nyingine kubwa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na mchezo wa leo ambapo Yanga Afrika atakuwa ndio mwenyeji wa mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports, ambapo wanasema ile siku ndio leo. Leo ni Yanga dhidi ya Simba ama mchezo wa Kariakoo Derby. Abyssaii Steven Junior ama JR kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.